Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo nchini Misri kwa kambi ya wiki 3, ambapo kambi hiyo ni kwa ajili ya pre-season kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba watakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi kuu Tanzania bara na kombe lile la ngao ya jamii, ambapo ngao ya jamii inatarajiwa kuanza mwezi wa 8 tarehe 8 na tarehe 9. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndiyo maana Simba wameamua kwenda chimbo huko nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 3 ili watakaporejea katika kile kilele cha siku ya Simba Day tarehe 8 ya mwezi tarehe 3 ya mwezi wa 8, basi moja kwa moja waweze kwenda kuonyesha kile ambacho wameweza kukitengeneza kule nchini Misri. Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba wapo nchini Misri, na siku ya leo kupitia viongozi wao ambao wapo pale nchini Misri wameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Simba itakwenda kucheza michezo ya kirafiki wakiwa nchini Misri. Fahamu Simba kupitia kocha wao Fadlu Davids, kocha mpya ambaye kwa upande mwingine ni muungwana wa kucheza soka la biriani na anapenda kupiga pasi. Basi kwa upande mwingine kocha huyu ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umpatie mechi 5 ili aweze kuwaona wachezaji na kujua kila mchezaji anafiti katika eneo gani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kocha huyu kwa mujibu wa viongozi wa Simba ni kwamba Simba tayari wameshatafuta mechi 5 ambazo kwa upande mwingine watakwenda kucheza wakiwa pale nchini Misri, na muda wowote kuanzia sasa tunavyoongea, basi Simba watakwenda kuzitangaza ni nani na nani ambaye watakwenda kucheza nao katika michezo mitano ambayo Simba watakwenda kuicheza, na mara baada ya kumaliza mechi hizo 5, basi na pre-season ya Simba itakuwa imemalizika na tayari kocha atakuwa amefahamu kwa upande mwingine ni nani na nani ambaye anastahili kuanza katika kikosi chake cha kwanza. Ikumbukwe wachezaji ambao mpaka sasa wapo katika kambi ya klabu ya soka Simba ni wachezaji ambao ni 27, ambapo wachezaji hawa ni golikipa Ayubu Lakred, Ali Salim, Hussein Abel, lakini kuna Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, Kelvin Kijili, Mohamed Hussein Tshabalala, Valentino Noma, Fabrice Luamba Ngoma, Che Malone Fombo, Chamou Karaboue, Hussein Kaz, Abdurazak Hamza, Debora Fernandes Mavambo, Mzamiru Yassin Selemba, Augustine Okejepha, Jean Charles Ahoua, Omar Omar, Ladack Chasambi, Edwin Balua, Saleh Karabaka, Yusuphkagoma, Valentino Mashaka, Joshua Mutale, Steve Mukwala, Kibu Dennis, Fredi Michael Koblani ama Fredi Funga Funga, bila kumsahau Hamisi Abdalla. Hao ndio wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao kwa sasa wapo kambini na tayari wameshaanza kujifua. Na kwa upande mwingine kuanzia wiki linalokwenda kuanza hapo, basi kwa upande mwingine Simba wataanza kucheza mechi za kirafiki kwa sababu tayari wameshafanya yale mazoezi magumu ambayo kocha alikuwa ameweza kuyatenga muda wake. Kwa hiyo kwa upande mwingine wiki inayofuatia Simba wataanza kucheza michezo ya kirafiki. Sasa kwa mujibu wa taarifa kutokea nchini Misri zinadai kwamba Simba watakwenda kucheza na timu ambazo ni nyingine ambazo zimeweka kambi pale nchini Misri, bila kusahau kuna baadhi ya vilabu ambavyo viko pale nchini Misri vinacheza ligi daraja la kwanza. Basi kwa upande mwingine Simba kuna vilabu wameshaviomba kucheza nao mechi za kirafiki kwa sababu ligi kuu ya nchini Misri bado haijamalizika. Kwa hiyo ni ngumu kupata mechi na vile vilabu kama Al Ahly, Pyramids ama Zamalek, kwa sababu vilabu hivyo kwa sasa bado vinacheza mechi za ligi kuu ya nchini Misri. Kwa hiyo Simba kwa sasa tunavyoongea ni kwamba ratiba yao watacheza mechi 5 za kirafiki wakiwa nchini Misri kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, ili kocha aweze kumsoma mchezaji mmoja mmoja na kujua anafiti katika eneo gani. Bwana, tuambie eneo la comment kwa upande wako wewe unatamani kuiona Simba ikicheza na klabu gani katika mechi za kirafiki wakiwa pale nchini Misri, kwa vile vilabu ambavyo viko nchini Misri. Embu comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.